News 27. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Dkt. Godwin Mollel amewaonya madaktari na kuwapa muda ili waweze kusafisha makosa yao. Hayo ameyasema baada ya kufika katika hospitali ya Mount Meru ambako kumekuwa na wizi mkubwa wa fedha unaosababishwa na wahudumu wa afya wasiokuwa waaminifu.
Matatizo huwa hawaishi kwa siku moja, na hatuwezi kutegemea nchaji aliyeko sasa awe amebadilisha kila kitu ndani ya miezi mitatu. Tunampa muda wa yeye kubadilisha, lakini utaona kulikuwa na wizi mkubwa, na nyie mmeona wamekiri hata watu wa maabara. Maabara walikuwa wanapata milioni 5, milioni 10, si ndio? Milioni 10 kwa mwezi, lakini baada ya mabadiliko wanapata milioni 22. Hiyo milioni 22, ile milioni 12 ilikuwaga wapi? Manake kulikuwa na fedha ambazo zinaishia mikononi mwa watu wachache. Lakini ukienda orthopedics walikuwa wanakusanya milioni 5, walikuwa na shilingi milioni, na sio kwamba Watanzania kulikuwa na milioni 5, lakini leo wanakusanya milioni 25 kwa mwezi. Zilikuwa zinaenda wapi? Lakini utaona mapato yao yalikuwa milioni 200 kwa mwezi, si ndio? Lakini leo milioni 361. Ina maana milioni 161 ilikuwa inakwenda wapi? Lakini tutaambiana kwamba dawa hamna, nini hamna. Lakini utaona tumekwenda pale ndani tumekuta, na utaona watumishi pale ndani wamekiri kwamba kuna tatizo. Na mimi nachofurahi ni kwamba pale mtu anapomwambia nina ushahidi, na ni kweli na ushahidi, na namshukuru ule wa maabara kwa sababu alikuwa na ushahidi ambaye yeye anatakiwa aende moja kwa moja kufungwa. Umenielewa, wale wa maabara, si ndio? Lakini wamekiri usitoe huo ushahidi, tunaomba tutabadilika. Mimi nafikiri tuwape muda wa kila mtu anyooke. Ni ujumbe nataka watu nchi nzima wapate ujumbe kwamba sio kwamba hatutanii, na kwamba unavyotuibia sio kwamba hatukuoni, tunakuona. Ndio maana tumekuja hapa Mount Meru, tumeweka ushahidi mezani, unauona wewe mwenyewe kosa lako kwenye faili. Na mimi sijamuomba in charge, kwani in charge nimekuomba? Raimo nimekuomba, si ndio? Lakini mimi na ushahidi mpaka x-ray ya mtoto ambaye ameingia amepigwa x-ray kwa sababu hajataka kutoa hela za rushwa, na ni mtoto chini ya miaka 5, hela za rushwa akakataliwa kutibiwa, imebidi aende kapigwa hospitali nyingine. Tuna evidence za kuibiwa sisi maabara, na kushukuru in charge umekuja, na ndio iliyofanya mwenzako tukamtoa. Tumeibiwa maabara, wamesema na watumishi wa maabara.
Kutoka Dodoma, leo tarehe 23 Disemba yamefanyika mazishi ya mama mzazi na mama mdogo wa mchekeshaji aliyefahamika kwa jina la MC Pilipili, ambapo watu mbalimbali wamefika katika mazishi hayo. Miongoni mwa waliofika katika mazishi hayo ni msanii wa Bongo Flava Ben Pol. Amemshukuru MC Pilipili kwa kutoa somo alilolitoa kwenye mazishi hayo.
Ganusa mwenyewe akiwa mzima. Vijana wengi leo hii tunawaingiza wazazi wetu kwenye makesi, mausuluhishi, mama anashinda kituo cha polisi kila siku, lakini Pilipili akasema a, mimi naweza kumuingiza mamangu kwenye ratiba za furaha, kwenye ratiba zinazoleta ustawi, zinazoleta matabasamu. Ndio maana hakuwa anaona shida kwenda na mama kwenye show zake, kwenye komedi zake. Kwa hiyo kaka Pilipili, asante kwa somo hilo kubwa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru na naombea marehemu, Mwenyezi Mungu awapumzishe mahali pema peponi. Asante.
Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, leo timu ya Simba imefungwa goli 1-0 na wenyeji FC Platinum ikiwa ugenini nchini Zimbabwe. Goli la FC Platinum lililofungwa mapema dakika ya 16 linaifanya timu ya Simba kuhitaji ushindi wa goli zaidi ya moja katika mchezo wa marudio utaochezwa Januari 5 katika uwanja wa Mkapa. Nao wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya Namungo imepata ushindi mnono goli 2-0 hapa nyumbani. Timu ya Yanga imeibuka na ushindi wa kibabe baada ya kuifunga Ihefu Football Club goli 3-0. Mshambuliaji Mpiana Monzinzi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC amefuzu vipimo vya afya tayari kujiunga na matajiri wa Chamazi. Shukran kwa kuwa nasi siku ya leo katika News 27. Subscribe channel yetu Alama Online TV, lakini pia tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter Alama Online TV. Asante.